Shalome, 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 mtoto wa Mungu mahali ulipo katika muda na saa hii. Ni jambo tena kumshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, yeye ambaye imempendeza kuweza kunipa kibali ili niweze kuiona siku ya leo na kuifikia saa hii. Ningali hai, ni kwa neema tu na fadhili zake, na amekuwezesha na wewe pia mtoto wa Mungu mahali ulipo kukufikisha, kukuonesha siku ya leo au na kukufikisha saa hii kulingana na muda uko nao kutoka katika pande nne za dunia. Basi sio ujanja mimi nimetumia, sio fedha ningetumia, pia na wewe sio ujanja au sio fedha ungeweza kutumia, sio akili, sio filosofi. Hakuna ambacho tungeweza kutumia ili tuweze kuiona siku ya leo, lakini naamini kwamba ni kwa fadhili na kwa neema ya Mwenyezi Mungu peke. Hatujawazidi wale ambao wamebadilisha majina yao kuitwa marehemu. Kuna ndugu, kuna na familia, kuna ambao amekosa ndugu zao, amekosa wazazi wao, amekosa waume wao au wake wao, au ndugu zao wa jirani wema, au wafanyakazi wema, au watumishi wa Mungu. Basi tukijua kwamba wengi tumewaona, tumesikia, tukijua kwamba kila jambo linatendeka kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Sio kwamba wamekuwa wametenda dhambi kutuzidi au ni waovu kutuzidi, lakini yote anatendeka kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Kama kila mara ninavyosema, aliyo na neno la mwisho ni Mwenyezi Mungu. Basi tuende pamoja na wewe, tuembele za Mwenyezi Mungu, tunyenyekee, tumwambie asante kwa kutuongezea muda huu wa kuweza kumrudisha tena shukurani. Na tuombe tena Roho wa Mungu aweze kuwa kiongozi mkuu katika huduma hii katika siku ya leo. Tuombe. Baba mtakatifu, mtakatifu sana, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, katika jina la mwanako Yesu Kristo Nazareti, mimi pamoja na msikilizaji wangu tunakuja mbele zako tukisema asante. Asante kwa neema na fadhili na kutuongezea siku tena muda huu. Tunakusihi tupe kutenda mema. Bwana, tuko mahali hapa sio kwa ajili ya mazoezi, lakini ni kwa ajili ya utukufu wa jina lako, ili tukuinue, tukusifu, tukutukuze kwa neema na fadhili zako. Na ndio maana tukubali tunyenyekee chini ya kiti cha msalaba wa mwanako Yesu Kristo. Baba, katika jina la mwanako Yesu Kristo ninanyenyekea chini ya msalaba wa mwanako. E Yesu, ninaomba nipeleleze moyo wangu, siweze nkajificha hata kidogo uso wako. Popote unatazama na haona. Peleleza moyo wangu uangalie kama nimenawezekana nimekukosea. Usikubali dhambi kuwe na makao ndani ya moyo wangu. Naomba nifyanyange, nitakase, nisafishe nda kunikanyaga na kunifua. Fua moyo wangu na moyo wangu na kuwa mweupe. Ninaishi katika ulimwenguni umekuwa Sodoma na Gomora, unatoa harufu ya dhambi. Tunatazama, ninatazama aliyo machafu katika ulimwenguni huu. Bwana, nioshe na unitakase mahala ambapo sikuweza kuwajibika kama vile ungetaka wewe niajibike kwa kuwahudumia watoto wako wa kiume na kike. Naomba nifyanyange, nitakase na unisafishe na unifundishe niende kutenda yala kupendeza. Asante kwa kuendelea kunipa kibali na kuniosha na kunitakasa. Kubali basi niwalete watoto wako wa kiume na kike kutoka pande nne za dunia wanaoanguka na wenyewe kifudifudi chini ya msalaba wako mtakatifu, wakiomba uwaoshe, watakase, uwasafishe. Nami ninakusihi e Bwana Yesu, sikiliza kilio chao wanaomba msamaha, toba na msamaha. Wamechoka, wamekubali na kuelewa kama kwako ndipo kuna kijito cha utakaso.
Wewe ndio sadaka tuyopewa inayoshughulika na dhambi. Muoshe mmoja baada ya mwingine, ukafute yule anaojiweka ameelewa kama maombi ya mwenye dhambi ni kelele mbele ya utukufu wako, e Mungu. Anakusihi mtoto wako wa kiume na kike, ili maombi yake asikuwe kelele mbele zako. Umuoshe, umfinyange, umutakase, umurehemu. Asante Bwana Yesu kwa kuhurumia watoto wako wa kiume na kike waliojiweka mbele zako wazi. Basi e Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, ninakuja mbele zako kama nimekwisha sema, ni kwa ajili ya utukufu wako, sio kwa ajili yangu na sio kwa mazoezi, lakini ni kwa ajili ya sifa na utukufu wa jina lako na kutimiza kile unachotaka tutimize. Basi ninaomba nijaze neno la maarifa, nijaze hekima yako, niwezeshe. Achilia neno lako ulioweka ndani yangu siku ya leo. Bwana, niseme kama vile umekusudia niseme yale ambayo umeyaweka ndani yangu, na nisiongeze wala nisipunguze. Chukua nafasi yangu, nyunyuzia midomo yangu. Mimi nikuwe chombo, lakini wewe ukatimize kile ambacho umekusudia ukitimiza kwa watoto wako siku ya leo. Asante, tanda neema juu yangu, achilia Roho wako ashuke kama njiwa, mwangaza wako nifunike maeneo haya. Tuma malaika wako wazunguruke maeneo haya. Bwana, fungua moyo wa msikilizaji wangu, neno la leo uweze kumuinua tena, neno la leo ende kumfariji tena, ende kumutia nguvu, imupe utengeneza siku kwa siku maisha katika safari yetu ya kuelekea mbinguni. Neno la leo ikazale matunda, tena matunda ya kudumu. Asante e Mungu Abrahamu na Isaka na Yakobo. Basi katika jina la mwanako Yesu Kristo ninanyamanzisha kuzimu, shetani akasikia ibilisi na wamalaika wake wote, hana mamlaka juu rika siko rakasaka rimatakaramakatakasakorokosi, hana mamlaka juu ya huduma hii, juu ya maombi ya siku ya leo. Ninafunga utawala wake kupitia jina la Yesu Kristo Nazareti. Asante Bwana Yesu, sifa na utukufu na heshima ni vyako. Nami nimeomba na kuamini ni katika jina la Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wetu, amina. Shalom tena mtoto wa Mungu mahali ulipo katika muda na saa hii. Basi kabla ya kuendelea, nichukue nafasi ya kuweza kukushukuru mtoto wa Mungu mahali popote ulipo, unaozidi kujitoa kuweza kutuombea. Unaoniombea na tena na kumwombea Jesca, mtumishi wa Mungu Jesca Joseph, na kuombea watumishi wengine, watumishi wa Mungu. Haiwezekani. Mimi kwa upekee ninasema kwamba huduma hii haiwezekani bila maombi yenu. Ninakuomba mtoto wa Mungu, wewe unaobarikiwa kupitia maombi haya, wewe ambaye Mungu amekusaidia kupitia maombi haya, basi usisahau kuniombea kwa ajili ya wengine. Zidi kuniombea, Mungu azidi kunipaka mafuta na kunipa nguvu, anipe cha kusema, azidi kuigusa midomo yangu, isikuwe mazoezi, lakini siku kwa siku anipake mafuta, aje akaseme ye mwenyewe na watoto wake. Na ndio maana ninaomba, ninawashukuru sana wale ambaye wanaojitoa na kusema kwamba tunakuombea usiku na mchana. Lakini nataka nikuambie kwamba kama vile kila mara ninasema, na mimi ninakuombea mtoto wa Mungu. Ninawaombea wale wote wanaozidi kuniombea, wanaojitesa, wanaoacha kula na kunywa kwa ajili ya kutuombea, nasi tunawaombea. Mungu awape afya, Mungu azidi kuwalinda tena wanapotoka na wanapokwenda, na kazi ya mikono yao izidi kubarikiwa, azidi kunyosha miguu yake, miguu yao, anyoshe njia zao, ana wanapopita ikakuwe nuru, ikakuwe mwanga. Endelea, nasi tunakuombea. Nawe unaobarikiwa, unaopokea ujumbe huu, inawezekana unifahamu, unapokea kutoka kwa watu wengine kupitia njia ya Facebook, au njia ya WhatsApp au Instagram, mahali popote unaweza upata ujumbe huo kupitia email. Basi mtoto wa Mungu, na uendelee kutuombea. Kama unabarikiwa, usisahau kuniombea na siku moja. Niombee siku na mchana. Ibilisi tunajua anapinga katika huduma kama hizi, hafurahie kwa kuwa anajua Mungu anazidi kutenda makuu na maajabu. Anaendelea kuwafungua watoto wake waliofungwa, waliokuwa wameteseka, anawatoa katika vifungo, anaendelea kuwagusa na kuwanyoshea mkono. Na ndio maana Ibilisi ataweza kufurahia. Na ndio maana mtoto wa Mungu, mahali ulipo, usisahau kuendelea kuniombea. Unaponiombea, ombi lako ni kama kisu, ombi lako ni kama upanga unaotamka neno, naamini kwamba inakuwa kama moto, kama mpanga. Basi mtoto wa Mungu, unaponiombea, unapotuombea, na sisi tunazidi kuombea. Usichoke. Na ninaombea tena wale wanaozidi tuunga mkono na wale waliojitoa, walioweza kutusaidia simu, na zidi tena kuwakumbuka. Mungu azidi kuwajalia neema na kuongezea, kama vile nilivyosema jana, na tunahitaji kwa kuwa imeongezeka kundi ya waombezi, kundi ya waombezi imeongezeka tena, na tunahitaji msaada wenu, msaada wa maombi na msaada kwa yule anayeweza kutusaidia simu. Mungu atamubariki. Lakini kabla ya kuweza kusaidia, enda mbele za Mwenyezi Mungu na ukaombe na ujue maana ya unalolifanya. Tumusifu Yesu Kristo. Basi mtoto wa Mungu, kabla sijaendelea, naamini kwamba mtumishi wa Mungu, kabla sijaendelea, mtumishi wa Mungu Jesca Joseph ndiye katika siku ya leo aliitia watoto wa Mungu wale walioamini na kusema wamemfanya Kristo kuwa Bwana na Mwokozi kuwa nuru, kuwa nuru ya ulimwengu. Na amesimamia neno la Mungu kutoka katika Injili ya Mathayo sura ya 5 mstari wa 14 hadi wa 16. Anaposema nyinyi ni nuru ya ulimwenguni. Taa hauwezi kuiakisha taa halafu uifunike uiweke chini ya meza, haiwezekani watu, lakini unaweka juu mezani au kilimani ili iangazie walio katika giza wawe na nuru. Na wewe mtoto wa Mungu umeitiwa kuwa nuru. Na ndio aliyosema mtumishi wa Mungu, akasema wewe uko mbele, uko nuru mbele ya watoto wa Mungu, mbele ya wengine, kazini, mahali ulipo unapigania ukweli au unaungana na wengine kula rushwa, kuiba. Hauwezi usimamia na kusema kutunzwa na kile ambacho Mungu ameukabidhi. Tumusifu Yesu Kristo. Na ndio maana anasema kwamba hatuwezi kwa sasa kutambua waliomwamini Kristo na wasiomwamini. Kwa nini? Tabia. Kwa sababu matendo yako ndiyo yataonesha kama kweli wewe umekuwa nuru ya ulimwenguni. Wewe unabeba ukovu wa Kristo. Jina la Yesu lipewe sifa. Ndiyo mtumishi wa Mungu alizidi kweli kusema na kusema kwamba hata kazini napigania ukuwe tara, ukuwe nuru katikati ya wengine. Usige tabia ya wengine, tabia ya wizi, usige tabia ya wengine. Kwa kuwa yule ni mrevi, nami ninaanza kulewa. Kwa kuwa yule anavuta bangi, na mimi naanza kuvuta, ninaanza kutumia dawa za ulevaji. Kama yule ni mzinzi, na mimi ninatamani nifanye uzinzi. Yule ni kahaba, yule amefanikiwa kwa kupitia wizi, na mimi nataka niende kuiba. Nataka nikwambie, tunaitiwa kama mtumishi wa Mungu alivyosema kuwa nuru ya ulimwenguni. Matendo yako aoneshe kweli kweli kama umempata Kristo, kama Petro alivyopita hata alivyomkana Kristo, lakini walibuja walikaona kwamba yule hata na mwendo wake yule ni mmoja wa wale wafuasi wake. Na mwingine na tena akasema alipokuwa karibu ya anaota moto, anasema kwamba yule ni mmoja wao. Na wewe katika matendo yako, katika msemo wako, katika mwendo wako, Unatumwa kuwa nuru na mwangaza wa ulimwenguni. Uwe nuru ya Kristu, uwe Kristu, uwe mwangaza, ili wanapotazama, wanapoona mwendo wako, wanapoona matendo yako, wamuone Mungu na wamtukuze Mwenyezi Mungu. Haleluya, haleluya, haleluya. Hayo ndio mtumishi wa Mungu aliyoweza kusema katika siku ya leo. Alisema mengi kwa wale walio kwenye grupe, na ndio maana kila mara ninasema unaohitaji kuingia katika grupe, kila mara tunaweza kuunganisha. Haijalisha unapotuma message kwake au ukituma message ukisema tukuunganishe, tunaweza kuunganisha. Uende katika kwenye magrupe tofauti unaopokea ujumbe kutoka kwa watu tofauti. Tumusifu Yesu Kristo. Basi nami katika ujumbe wa leo hauende mbali na ujumbe huu wa mtumishi wa Mungu Jesca, na neno la Mungu inaenda kutusaidia kuangalia kama Mungu ana ubaguzi, Mungu ana hukumu kulingana na matendo ya kila mmoja bila ubaguzi. Matendo yako ndiyo anaonesha kama umetenda mema au haujatenda mema. Tumusifu Yesu Kristo. Neno tutaposimamia inatoka katika kitabu cha Waraka wa Petro wa kwanza sura hiyo ya kwanza, nitasoma mstari wa 15 hadi mstari wa 17. Nami ninasoma katika jina la Yesu Kristo Nazareti aliyo hai. Bali mnapaswa kuwa watakatifu katika mwendo wenu wote, kama vile yule aliyewaiteni ni mtakatifu. Maandiko yasema, muwe watakatifu kwa kuwa mimi ni mtakatifu. Munapotaja Mungu nyinyi humwita Baba, basi jueni kwamba yeye humhukumu kila mmoja kadri ya matendo yake bila ubaguzi. Hivyo tumieni wakati wenu uliobaki hapa ugeneni katika kumucha Mungu. Amen. Karibuni mtoto wa Mungu katika utafakari wa neno hili. Nilisema kama neno la leo haliendi mbali na neno la mtumishi Jesca. Jesca litakuwa nuru ya ulimwenguni. Lakini mara hapa tunaitwa tukuwe watakatifu kama Mungu alivyo mtakatifu. Tujifunze kuwa watakatifu katika matendo na mwendo. Na ndio maana amesema kuwa nuru na mwangaza. Unapopita utafuta amani na watu wote. Ukubali kama mtumishi wa Mungu alivyosema kuwa mwepesi wa kusamehe. Kusamehe, mwepesi wa kutubu. Usikuwe kuangania, mwepesi wa kutubu ili uweze kujifunza maisha ya utakatifu. Tumusifu Yesu Kristo. Kristo ni mtakatifu. Mwangaza hauwezi ukaishi pamoja na giza, kama tena mtumishi wa Mungu alivyosema, giza na nuru haviwezi vikaendana. Jina la Yesu pewe sifa. Na ndio maana leo tunaangalia, twende kuangalia juu, kila mmoja mahali ulipo. Tafakari mwendo wako, tafakari matendo yako. Mimi je, ni mtu wenye matusi kama mtumishi wa Mungu tena alivyosema? Ninaishi katika hali ya uongo, ya majivuno, ya kuwadharau wengine, kuwaona kama wafai, kuona kama mimi nina cheo, mimi ni tajiri, mimi ni mheshimiwa, na kuwaonea wengine, kuwadharau. Lakini leo ninakwambia, ndio maana nasema mwisho neno imesemaje? Imesema tufanyeje? Tunapasa wakati utumia vema katika huyu wakati ambao tumebakiza. Ndio neno nasema, mnaponitaja Mungu nyinyi humwita Baba, basi ujueni kwamba yeye huwahukumu kila mmoja kadiri ya matendo yake bila ubaguzi. Hivyo tumieni wakati wenu uliobakia hapa ugeneni katika kumcha Mungu. Tuko katika ugeneni. Kama kila mara ninasema, mimi ni msafiri, wewe ni msafiri. Tumusifu Yesu Kristo.
Ujawahi we ni ofisa, we ni daktari, we ni nani, usiangalie cheo uko nacho, lakini endelea kunyenyekea, endelea kumupa utukufu Mungu, endelea kuna kama kuna Mungu mbinguni aliyo na uwezo, na kwenda kutambua kama mimi ni mwanzo mahali hapa, mimi ni msafiri, halikuwepo wengine waheshimiwa. Kila mara ninaukumbusha mtoto wa Mungu ili usije ukajisahabu, usije ukajisahabu kwa ajili ya fedha au kwa ajili ya uheshimiwa, kwa ajili ya cheo uko nacho, ili usije ukajisahabu ukawadharau wengine, ukadharau hao wadogo wadogo, hao maskini, hao bado hawajasoma, hao yatima, na kuweka mbele ambao wana vyeo kama wewe. Jina la Yesu lipewe sifa. Na leo nimetumwa nikwambie habari njema hii, ujue kama sisi hapa tuko ugeneni, tutumie vizuri wakati tuko nao. Kila binadamu, kila mara ninakumbusha, tumepewa muda. Nimepewa muda, we umepewa muda, baba, kaka, kijana, umepewa muda, binti, ili muda wetu kila siku naondoka, siku moja naende natoka, masaa 24 anajitoa automatic, anajitoa. Na ndio maana siweza ngajisifu kwa sababu mimi ni tajiri, kwa sababu mimi nimesoma sana, kwa sababu mimi niko hapa, kwa sababu mimi nina cheo cha juu. Haiwezekani. Mimi ni msafiri na nimekuja bila kitu mikononi na nitarudia na mikono tupu. Jina la Yesu lipewe sifa, mtoto wa Mungu. Haleluya, haleluya, haleluya. Na ndio maana siku ya leo uende kujifunza Kristo anavyosema kwamba munapaswa, munaitiwa kuwa watakatifu kama mimi niliyowaita niliyo mtakatifu. Haijalisha kama mtumishi wa Mungu Yesu ndiye alisema, mara nyingi tunasema tumemfuata Yesu, lakini matendo haendane na msemo. Matendo haendane na vile unavyosema nimempata Kristo, mimi nimekombolewa, ninaishi katika ukovu, nimeuchukua ukovu, na ukovu uliopewa tayari ulishautupa. Tumsifu Yesu Kristo. Na ndio maana neno la leo nakuja kuangalia na kunikumbusha, niangalie mwendo wangu, niangalie matendo yangu, niangalie kama niko nuru au mimi ni nuru ya ulimwenguni, mimi ni taa. Mwendo wangu na msemo wangu unamtukuza Kristo. Ninapopita wengine watamtukuza Mungu, watamutukuza. Ninaposaidia, ninapokuwa katika hali popote, watasema ni kweli. Matendo atashuhudia kama nimemtambua Kristo, ataweka utofauti. Tumusifu Yesu Kristo. Tumusifu Yesu Kristo. Na ndio maana mtoto wa Mungu, mahali ulipo katika siku ya leo, ninataka uelewe vizuri na utambue, tuangalie miendo yetu, tuangalie jinsi tulivyo, tunavyoishi. Mungu anatuitia kwa watakatifu. Yeye ni mtakatifu. Sasa ataishi na walio watakatifu. Ikiwa ni mtakatifu, ataishi na walio watakatifu. Na utakatifu unaanzia hapa duniani, katika matendo unaoyatenda. Hautapata utakatifu kwa sababu mwisho ndio utaenda kutafuta utakatifu, haitawezekana. Tumsifu Yesu Kristo. Kuna wengi ndio wazungu walikuwa wananiambia, wanasema kwamba nikiona kama wakati unakaribia nitatubu. Ninasema shetani na yeye haikae. Haikae, anatumia kazi, anafanya kazi masaa 24, naye atakunyang'anya, atakunyakua bila kujua, na atakunyakua. Tunajua maandiko yanasema sio Mungu aliyoleta mauti, lakini mauti imekuja kwa ajili ya uovu, kwa ajili ya Ibilisi. Dhambi ni mauti, dhambi ni mauti. Unapoishi katika hali ya dhambi, maana yako unaishi katika hali ya mauti. Jina la Yesu lipewe sifa, mtoto wa Mungu. Na ndio mara kila mara ninasema tunaitiwa kujitenga na uovu siku kwa siku. Ninaitiwa kutafakari mwendo wangu na kufikia juu ya mwisho wangu. Mwisho wangu utakuwaje? Wengi wanaogopa kutafakari juu ya mwisho. Uogope usiogope, kuna siku ya mwisho, kuna dakika ya mwisho. Itakuwaje?
Ni muhimu kuitafakari ili uogope dhambi, ili ujitenge na dhambi. Tumusifu Yesu Kristo. Jina la Yesu lipewe sifa, mtoto wa Mungu. Basi leo tunaambia kwamba bali mnapaswa kuwa watakatifu katika mwendo wenu wote, katika mwendo, matendo yetu yote tunaitiwa kuonekana kama watoto wa Mungu. Tunapaswa kufanana na Kristo. Tunapaswa kuiga kufanana na Kristo. Kama katika waraka wa kwanza wa Yohani sura ile ya 2 mstari wa 6, anayotaka kuungana na Kristo anapaswa kuishi kama vile Kristo alivyoishi. Anapaswa kumwiga Kristo. Tunapaswa kuiga mwendo wa Kristo. Kristo ni mtakatifu, ataishi na walio watakatifu. Aliendelea kusema mshindi katika Ufunuo sura ya 3 mstari kwanza mstari wa 20, anavyosema, ninabisha mlangoni, anayosikia sauti yangu na kanifungulia, nataingia, atakula pamoja nami, nitakula pamoja naye, naye atakula pamoja nami. Ukimfungulia moyo wako, ukikubali ile kumfungulia Yesu, anahitaji ukaa ndani yako, kwa maana anahitaji ukaa ndani yangu, ili nisiishi lakini yaishi ndani yangu. Lakini ukienda kusoma hapo hapo sura hiyo hiyo, ndio utaona kama mshindi nitamupa ukaa katika kiti cha enzi kama mimi nilivyoshinda, Baba kanikaribisha ukaa pamoja katika kiti cha enzi. Kristo anaitamani siku moja ukae pamoja naye, ukale pamoja naye, baba, mama, kijana, binti. Mshindi. Tuwo katika ushindano, tuwo katika vita hapa duniani, na ndio maana kila mara ninasema angalia neno, simamia neno siku kwa siku, penda kusoma neno la Mungu. Neno la Mungu ndiyo Mungu, ndiyo chakula cha ukweli, ndiyo uzima, ndiyo itakapokuwezesha kujua matakwa ya Mwenyezi Mungu. Haleluya, haleluya. Lakini kusikiliza na imani inatokana na kusikiliza, kusikiliza ule ujumbe, na ujumbe ni ule unaozidi kupokea kutoka katika watumishi wa Mungu. Unapoingia kwenye dhehebu, unapoingia kwenye ibada, unapoenda kwenye vikundi vya kiroho, unapozidi kusikia ujumbe na utekeleze, tupe katika matendo. Leo nimesikia neno, nimesikia kuwa nuru. Je, naanza kutafakari, mwendo wangu ni nuru kwa jirani yangu, neno langu, mwendo wangu ni nuru katika wafanyakazi wenzangu, niko nuru, mimi ni mwangaza, au taa yangu nimeifunika. Tumusifu Yesu Kristo. Halo, halo, halo. Mtoto wa Mungu mahali ulipo, na ndio maana habari njema ndiyo itaweza kusaidia kupitia kusikiliza na kutekeleza yale unayoyasikiliza na kuyapeleka katika matendo, ndiyo itakapoweza kusaidia kuishi maisha ya utakatifu kama Kristo alivyo mtakatifu. Haleluya. Inawezekana nasema nanisumbua, lakini ninakwambia kwa kwamba hapa ulimwenguni tumesikia tuko ugeneni, na ndio maana ninakuitia ili utafute aliyo na makao ya kudumu, naye aliyo na makao ya kudumu ni Kristo peke yake. Yeye ndiye aliyo na makao ya kudumu, ni Kristo mwana wa kondoo asiyebadilika. Alivyokuwa jana ndivyo alivyo leo, hata kesho, hata milele. Haijalishi unapitia katika changamoto, shida. Wengi wako katika vilio, wengi wanalia, wamekosa ndugu zao, lakini mtoto wa Mungu daktari nikwambie, endelea kuangalia imani yako, usikubali. Wengi wanasema ni lazima, ni lazima nami yule nimkomeshe, au naenda kutafuta, naanza kufikiria kwenda kwa waganga wa kienyeji. Hiyo ni roho ya ule mwovu shetani. Ukisimama imara, Kristu anaweza, ana uwezo wa kulinda. Yeye maisha yetu imo ndani ya mikono yake. Kila mmoja ameandikiwa siku, amewekewa, na ndiye anatulinda kama maandiko yasemavyo. Aliyomkabisa ana nguvu kuliko yule wa ulimwengu.
Kristo ana nguvu kuliko Ibilisi. Ushindi na utawala ni wake. Yeye amemkuta, ndiye amemkuta Ibilisi akamnyang'anya funguo ya kuzimu. Amemnyang'anya, soma Ufunuo. Alimnyang'anya, alipofika akamnyang'anya funguo ya kuzimu, na hata hana mamlaka tena. Ibilisi hana uwezo tena, hana mamlaka. Na ndio maana tuendelee kuangamia imani yetu, tusimame imara, tujue kama Mungu wetu anaishi na Mungu wetu ana nguvu, ana uwezo. Katika Ufunuo sura ya kwanza mstari wa 18 ndipo anasema ni mimi niliye hai, ni mimi ni yeye aliye hai, nilikuwa nimekufa, lakini tazama sasa ni hai milele na milele, ninazo funguo za kifo na kuzimu. Haleluya! Amemnyang'anya funguo shetani. Ibilisi hana mamlaka juu ya binadamu, hana mamlaka juu yako, hana mamlaka juu yangu. Aliyo na mamlaka juu yangu ni Kristu, ni mwana wa kondoo. Aliyo na siku ya kila binadamu ni mwana wa kondoo. Usipompa nafasi Ibilisi, lakini ukimpa nafasi, yeye atatawala, atakutumia anavyotaka Ibilisi. Tumusifu Yesu Kristu. Na atakuibia muda wako, anaweza kunyakua ukunyang'anya kama mwizi. Maandiko yanasema katika Injili ya Yohani sura ya 10 mstari wa 10, mwizi anakuja kuiba na kuchinja, anakuja kuiba, lakini mwana wa kondoo, mwana wa Mungu amekuja kufanyaje? Amekuja kuiharibu kazi ya Ibilisi, amekuja kuiharibu, amekuja kuipinga, ili anaomwamini atembee katika nuru. Mimi peke yangu sitaweza, lakini Kristo ndio anatuombea, kama vile Roho Mtakatifu anatuombea. Soma maandiko Warumi sura ya 8 mstari wa 26. Roho wa Mungu analia akituombea, maana hatujui kuomba. Katika udhaifu wetu anakuja kutusaidia. Na usiseme sijui kuomba. Tuna Roho wa Mungu anayotuombea, tuna Roho wa Mungu anayotuombea, na Yesu mwenyewe anatuombea. Ukienda usoma hapo hapo unaona kama Yesu Kristo mwenyewe anatuombea. Tumusifu Yesu Kristo. Leo tunaitwa kuwa nuru ya ulimwenguni, tunaitwa kuwa watakatifu. Tuijaribu kuishi maisha ya utakatifu, tuendelee kusonga mbele, tuendelee kupiganana siku kwa siku. Isikuwe ni usharati na ukuzuia kuwa nuru, isikuwe ni uongo, uzinzi, kiburi, fedha, kujipenda mwenyewe. Kama kila mara ninasema, unaambiwa saidia, unga watumishi wa Mungu, lakini unazidi angalia, si mimi ninatumika, si mimi naenda kazini, si mimi ninatumika masaa 24, si mimi, unga kanisa mkono, unazidi kuangalia. Lakini nilisema Mungu asiyekukabidhi nguvu, asivyokuwezesha, hauwezi ukafanya kazi, hauwezi ukaenda kutumika, hauwezi ukatumika. Walio hospitalini sijawazidi, haujawazidi, waliolazwa, walioanguka, waliokuwa waheshimiwa, kwa sasa kuna pambana katika mipira. Sisi tulikuwa tunawazidi na lakini nafanya ikuwe kielezo, tujifunze, tuone kwamba tusijivunie kitu. Sisi hatuko kitu, sisi ni maua anayopendeza, lakini jua linaowaka anakauka. Jina la Yesu lipewe sifa. Usikubali kuwe kitu cha kutengana na Yesu. Ni kitu gani kitapoweza kututenga na Yesu? Kila mara ninakwambia funga neno hili. Wathesalonike wa kwanza sura ile ya 5 mstari wa 16 hadi wa 18. Furaheni daima, saleni kila mara, na tukuwe na shukurani kwa kila hali. Haijalishi uko katika shida na changamoto, uliko katika majaribio, uko katika kilio, lakini usifie kama Mungu amekuacha. Mungu hajakuacha. Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo yuko pamoja na wewe. Na katika shida hilo na katika changamoto, wewe unaosema katika ndoa yako unaona ni changamoto, unafikiri, unasema, unategemea, kuna roho inakwambia uende kwa waganga wa kienyeji.
Hiyo ni sauti ya shetani, usiifuate. Inakwambia mwache Kristu. Ni bora urudie kwa kahaba ulitoa katika kuapa, ni bora urudie kuiba. Hiyo ni sauti ya Ibilisi, usiifuate. Lakini jua tuna Mungu mbinguni. Angania imani yako, na ndiye atakulisha, na ndiye atakuletea amani ndani ya familia yako, ndani ya watoto wako, ndiye atakuokoa mahakamani. Usiogope, hata hali ni mbaya, hata yale ulikuwa unategemea akwenda kama vile ulikuwa unategemea, lakini nataka nikupe moyo, usiogope. Kristo yuko pamoja na wewe, ataupigania, atasimama mwenyewe, atakupigania na atakupa ya kusema. Usiogope, yeye ndiye aliyo na uwezo na mamlaka, ndiye aliyo na uwezo na mamlaka yote duniani, mbinguni. Tumusifu Yesu Kristo. Kwa nini unatoa machozi? Lakini anayotutafutia tujitenge na dhambi, tuogope dhambi. Jifunze baba kijana kuogopa dhambi. Roho inayokuambia sema pana. Unapoitwa kwenda kulewa, waambie leo sasa hivi sitajwa katika vikundi vya walevi. Wewe kijana unaonisikia kutoka pande nne za dunia, vijana wengine wanapokuambia kwamba mwende kuvuta banki Skype, mwende katika Skype, mwende kuvuta, mwende kutumia madawa ya kurevesha, mwambie sitajwa katika vikundi hivyo tena. Wewe binti uliokuna kusanyika na wengine katika vikundi vya wabinti wa kujiuza, mnaenda kwenye mageste, mnaenda kutafuta, leo ukasema mimi sitajwe tena, sitajwe katika vikundi vya makahaba, nimetoa jina langu, nimelifuta. Na unalifuta kwa damu ya mwana wa kondoo, kwa damu ya Yesu Kristo. Kubali na useme, wewe mama, wewe ulikuwa unamsaliti mume wako, unafanya mzinzi na uzinzi na kiume kingine, wewe ndio mwambie leo sitafanya uzinzi na wewe tena. Nimekubali Kristo, nimekubali kuwa Mkristo wa ukweli, sio Mkristo nepe, sio Mkristo ambao kujificha mbele ya macho ya binadamu. Na wewe mwanaume tena uliokuna msaliti mke wako, unaenda kufanya uzinzi, unasafi hata kwenye nchi zingine. Leo ukubali kumwambia, waambie wale wengine ulikuwa unafanya uzinzi, uwapigie simu, waambie sitarudia tena, nimemfuata Kristo, ninamrudilia mke wangu wa ndoa. Tumusifu Yesu Kristo. Halo, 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 halo. Tumusifu Yesu Kristo. Tukubali kumwendea Kristo. Tukubali ujifunze maisha ya utakatifu, kwa kuwa Mungu ni mtakatifu na ataishi na walio watakatifu. Siwezi nikakudanganya, ni maandiko matakatifu anayosema. Amesema, ni maandiko matakatifu aliyosema yeye ni mtakatifu na ataishi na walio watakatifu. Na akasema kwamba tena maandiko yasema muwe watakatifu kwa kuwa mimi ni mtakatifu. Muwe watakatifu. Kristo anatuitia kuwa watakatifu. Yeye ni mtakatifu. Baba aliyomtuma ni mtakatifu. Roho wa Mungu ni Roho Mtakatifu. Na ndio maana kila mara ninasema Roho wa Mungu hawezi kukaa kwenye matakataka. Kama unaitamani Roho wa Mungu, unahitaji Roho wa Mungu, unahitaji andara, fua moyo wako, kubali kufagilia. Roho Mtakatifu apate na eneo ya ukaa. Roho wa Mungu ni mtakatifu, hata kaa kwenye takataka. Tumusifu Yesu Kristo. Roho Mtakatifu ndiye anapenda katika takataka, na ndio maana tunasema, mnasikia tunakemea roho kutoka kaburini, roho kutoka kachoni, kutoka baharini, milimani, tunazikemea. Lakini Roho wa Mungu ni mtakatifu. Mtumishi wa Mungu akasema, mkuwe nuru, mkuwe nuru ya ulimwengu, wanaowatazama waone mwendo wao, mwendo wenu uonekane kuwa mwendo unaompendeza Kristo, wamtukuze Mungu kulingana na matendo yenu, bali bila ubaguzi. Mungu ana hukumu. Tumesikia kadiri yeye anamhukumu kila mmoja kadiri ya matendo yake bila ubaguzi.
Yeye atahukumu bila ubaguzi, kulingana kila mmoja matendo yake. Ukovu uliopewa umeuishi namna gani? Katika umeupea katika matendo namna gani? Umekubali kuishi ukovu uliopewa na Kristo, au mlango wa ukovu umeufunga? Kristo ameifungua njia kuelekea mbinguni. Mlango ulifunguliwa kwa damu yake, kwa kumwaga damu, sio fedha uliyotoa, hakuna chochote, lakini damu ya mwana wa kondoo ilitufungulia mlango wa kuelekea mbinguni. Ni mauti yake alipofufuka ushindi, ikatuonesha kama nasi tumefufuka naye. Tumusifu Yesu Kristo. Na ndio maana yeye kuwahukumu kila mmoja kadiri ya matendo yake, ana ubaguzi. Na ushauri wa siku ya leo basi, bila ubaguzi. Hivyo tumieni wakati wenu uliobakia. Maana yake kama vile nimekwisha sema, muda wetu umehesabiwa. Huyu muda ambao nimebakiza ni utumie kumcha Bwana, kumrudilia Bwana, utumie kumcha Bwana muda ambao umebakiza. Wewe baba, kijana, mama, ninawezekano ulikuwa unaishi hata hali ya uzinzi, hali ya ushirikina, hali ya wivu, ya majivuno. Hauna muda tena, umemwibia muda Mungu, hana muda tena wa kuomba. Jumapili uijui, siku ya kuomba hakuna tena. Hautenge wakati wa kuomba, utenge siku ya mapumziko na ukamtukuze Mungu. Lakini leo naitwa muda ambao umeubakiza, fanya matendo mpendezayo Mwenyezi Mungu, kumucha Mungu Abrahamu na Isaka na Yakobo, ili mwenye nyumba atakapokuja akutambawe, akutumejiandaa, asiukuta katika usingizi, na ndipo itakuwa imekwisha. Hautarudi utasema, ingekuwa heri Baba ungeniongezea muda nitende mema, niombe, nikajiunge na makundi ya kiroho. Nilikuwa naitwa na kumbushwa kuomba, nilikataa. Niunge kanisa mkono, niwaunge mkono watumishi wa Mungu, niwaunge mkono. Niliona, nilinyamaza, nilifunga masikio yangu, sikusikiliza. Nichukue muda wa kusikiza ujumbe, nilikuwa sifungue, ninafungua na dakika 3 4 naacha, naendelea katika mambo ya ulimwenguni. Ninaomba niongezee muda, haitawezekana tena. Baba nataka nikwambie, mama nataka nikwambie, kijana nataka nikwambie, binti nataka nikwambie, tumia muda ambao umebakiza kumcha Mwenyezi Mungu, kumpendeza Mwenyezi Mungu. Mwenye nyumba kikuja, hautakuwa na muda tena, hautapewa muda wa kuongezewa tena. Roho ikikatika, hautapewa muda tena. Haleluya, mtoto wa Mungu, jina la Yesu lipewe sifa. Ni lazima ukweli uhubiriwe ili uweze kutengeneza maisha yako. Ninatamani ili sisi wote tuende mbinguni. Ninatamani sisi wote siku moja tukaribishwe. Itakuwa furaha, nami nitafurahia tena, nitasema nimefanya kazi ya hudumu, nimefanya kazi ya utumishi. Ninaomba neno tunaosema linisaidie, likusaidie, likujenge. Leo tumeitwa kuwa nuru, tumeitwa kuwa watakatifu. Tujifunze mwendo unaompendeza Mwenyezi Mungu, na siku moja tuvikwe taji ya ushindi. Nivikwe taji ya ushindi, uvikwe baba, kijana, binti taji ya ushindi. Duniani hakuna makao ya kudumu. Jenga nyumba yako, endelea kutenda mema, endelea kuangalia imani yako, endelea kuomba, endelea kusaidia, endelea kuwajali wayatima, wajane, endelea kukusanya mchanga, endelea kununua mawi kwa kutenda katika matendo mema. Watazame walio mahakamani, walio jeri, watazame walio hospital, walio wagonjwa. Tumusifu Yesu Kristo. Basi tunaenda kuomba, nami na ya machache kusaidie. Nami ni kwamba unaenda kupigana uwe nuru ya ulimwenguni. Unahitaji kuwa mtakatifu kama yule aliyotwita alivyo mtakatifu. Basi hiyo ndio kazi umepewa, ndiyo kazi nimepewa. Nami ni Roho wa Mungu, ninamsihi Roho wa Mungu, Roho kiongozi, mwalimu wa ukweli, azidi kukufundisha tena maarifa, uweze kuelewa zaidi na kuchukua maamuzi na kupeleka katika matendo.
Ubarikiwe sana mtoto wa Mungu, na haya barikiwe katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Amina. Basi tunafikia kipindi kingine ambacho ni kipindi kizuri. Tunakiendea kipindi kingine, kipengele kingine cha mahitaji yetu. Tumeinuliwa mahitaji yetu Mungu, yeye ambaye yeye ndiyo muweza yote, yale ambayo hatuyaweze tunamkabidhi yeye atawale, na ndiye anaotuambia tuombe. Twende mbele zake tukimusihi, tusihi jina lake, tumlilie, tutembelee, mwambie akuguse. Inawezekana uko katika kitandani, na mwambie tena kufariji. Yeye ndio mfariji wa ukweli katika changamoto uko nayo, katika tabu uko nayo, lakini Yesu anatufariji. Hatuna mwingine anaweza kutufariji, ni Yesu Kristo Nazareti. Tuite damu yake Yesu Kristo. Hii damu yake ikaenda kushuka na kugusa walio wagonjwa, iende kukutetea mahali pale unapelekea mahakamani. Yesu mwenyewe mwambie Yesu, siwezi, siwezi bila wewe. Akusaidie, awe mtetezi wako, aende wasaidie mahali popote ulipo. Mwambie aguse ndugu yako mgonjwa huyo, aguse mguu huo, anyoshe mishipa, aunganishe mishipa, aunganishe mifupa kwa damu ya mwana wa kondoo. Leta kisukari chako, leta ukimwi, leta magonjwa ya estoma, magonjwa ya presha kushuka, kushuka, kupanda, leta magonjwa ya kansa. Kwa imani unaamini kama Yesu anauponya, unaamini kama anaweza kuiteketeza hiyo kansa bila kuangalia iko wapi. Unaamini hilo dada, mama, kijana, binti? Inua mkono juu yako, weka mara ambapo kuna hiyo kansa. Wewe ambaye una kivimbe ndani ya tumbo, wewe ambaye unateswa na vitu vinakutembea ndani ya mwili wako, wewe ambaye unasumbuliwa na kichwa, mafua amefunga, unasumbuliwa, gusa maziwa yako. Kansa katika kizazi, katika maziwa, ateketeye kwa damu ya mwana wa kondoo. Tukiitegemea ni damu yenye nguvu na mamlaka, sio damu ya mnyama, si damu ya mbuzi ninayoitaja, sio damu ya ng'ombe, lakini ninaitaja damu ya Yesu. Yesu Nazareti, mwana wa kondoo aliyokubali kuacha uhai wake kwa ajili yangu na kwa ajili ya wewe. Inua mkono juu yako, ni damu inaponya roho na mwili. Weka mkono juu ya mgonjwa, weka kifuani, hatunaumia mwili wote. Ita damu ya Yesu, inua damu ya Yesu juu ya mguu wako, juu ya kiuno chako, mgongo wako, ruavuni mwako, mkono wako, mguu wako, ruavuni wako, macho yako. Ita damu ya Yesu juu ya meno yako, juu ya mafua yakafunguliwe, juu ya ndoa yako upate amani ndani ya ndoa, juu ya uchumi wako, juu ya uchumba wako ambao kuna yumba yumba, ibilisi ameingilia, ila teketeye kwa damu ya mwana wa kondoo, juu ya utumishi wako, juu ya uongozo wako, usimamizi wako, juu kila mahali ulipo, juu ya mifugo yako, tuite damu ya Yesu. Yesu ni mwaminifu. Tunaenda kuomba, usijiachilie mtoto wa Mungu. Hata mimi kinyamanza, endelesha kuomba. Yesu iko mahali hapa, tushughulikie. Yesu iko mahali hapa, tusaidie, hatuguse. Nani aliyokuja kwake akimtegemea na kimtumaini, akikuwa amemtumaini akarudia hivyo hivyo. Tuombe.
Kusafisha
Baba mtakatifu, mtakatifu sana, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, katika jina la mwanako Yesu Kristo Nazareti, ninasema asante kwa ajili ya neno lako. Neno lako imekuwa ni chakula bora. Asante kwa kumekuwa pamoja nasi katika muda na saa hii. Asante kwa wale ambao unaenda kufungua na kubadilisha kupitia neno lako. Asante kwa wale wanapokwenda kulipokea na linaenda kuwajenga na kubadilisha maisha yao. Asante Bwana.
Asante kwa wale ambao wamekubali wanahitaji ufute majina yao katika vikundi, vikundi vya ukahaba, vya majivuni, jaruzi, ubaguzi, wivu, hasira. Bwana ukaweza kuwasaidia, wanafuta majina yao katika vikundi vya wazinzi, vikundi vya makahaba, vikundi vya wizi, vikundi vya waongo, vya kiburi, kula rushwa. Bwana waendelee kuwatengeneza. Teketeza roho iliyokuwa ndani yao, iye roho mume ambao Ibilisi amepanda, sio umeupanda, ukauangamize katika muda na saa hii, ambao wanakubali vijana kuacha uvutaji wa banki, urevi, wanakubali kukufuata Kristu, wanakubali, wanasema hatajwa katika vikundi hivyo. Bwana usinyamanze kimya, achilia damu yako Bwana Yesu, ukateketeze, teketeza mmea huyu ambao hujapanda, ili upate nafasi ndani ya watoto wako. Tembea Bwana Yesu, shetani angamie, kuzimu na nyamanzishwa, Ibilisi na nyamanzishwa. Tembelea watoto wako Bwana, teketeza pepo ya usharati, tekete patanti ramakatakasako ramakasiki ramakasako romokusaka, teketeza Jehova pepo ya usharati ndani ya baba, kijana, binti huyo, ninakuamuru ndani ya mama huyo, angamia katika muda na saa hii, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu. Pepo ya kahaba, pepo ya usharati, ya usharati, ya uzinzi, ukatoke muda na saa hii, hauna nafasi tena. Amekubali kumfuata Kristo, amekubali kuwa nuru ya ulimwengu. Basi naweka mikononi mwako. Asante Mwenyezi Mungu, asante Bwana Yesu, asante kwa wana unaozidi kuwafungua, unawafungua katika vifungo. Tawala aliyokuwa muongo, tawala aliyokuwa anasema atasamehe, ambaye anakubali kusamehe, ambaye anakubali kuacha uongo, anakubali kuacha wizi. Bwana ukawaguse, Bwana ukawatengeneze, ukawafanye upya, ukawape moyo mpya. Ile roho gateketeye, roho ya wizi gateketeye, roho ya ushirikina gateketeye, roho ya uchawi gateketeye, roho ya uongo gateketeye ndani ya baba huyo, ikatoweke. Makasika makasako, makasika makasako, ikateketeye kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Pepo ya uongo, pepo ya ushirikina inateketea, inakimbia. Achilia hiyo, sio roho yako, hapa sio makao yako. Teketea na usimrudilie tena. Asante Bwana Yesu, asante mfalme wa falme, asante kwa watoto wako wanaokubali kuwa nuru, wanaokubali kukufuata, wanaokubali kutegemea wewe katika wakati wanaobakiza, muda wa maisha wanaobakiza, wamekubali kukufuata wewe, wametambua kama wewe ndio Mungu, wewe Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, wewe unaitwa Shalome, unaitwa Mungu wenye amani, wewe unaitwa Alfa na Omega, wewe ndio wewe Simba wa Yuda, Simba wa kabila wa Yuda, wewe ubadilike, wewe wa milele, wewe Mungu wa Alfa na Omega, wewe Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo. Asante Bwana Yesu, asante, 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 asante. Tembelea wale wagonjwa Bwana Yesu, tembea tukuone kwa damu yake yenye nguvu, damu yake inayoteketeza, inateketeza magonjwa, magonjwa yanateketea kwa damu yako Yesu. Angalia mwili unaachilia, mishipa inaungana, mifupa inaungana, unganisha Bwana Yesu, teketeza Bwana, teketeza mahala ambapo Ibilisi alikuwa ametamuka, mahala ambapo alikuwa anasema utaishi, mahala ambapo alikuwa umeogopeshwa nutia hofu, lakini damu ya Yesu ikanene mema, ikanene amani, ikanene amani. Ni damu ya mwana wa kondoo, damu ya Yesu kaudondokeye, idondokee mguu wako, idondokee mkono wako, idondokee, idondokee mkono wako. Damu ya Yesu ruafuni mwako, kiunoni mwako, katika mgongo wako, ruafuni mwako. Damu ya Yesu kaguse, damu ya Yesu kadondoke, damu ya Yesu kaponye, damu ya Yesu kanene mema. Ni damu ya mwana wa kondoo, ni damu yenye nguvu na mamlaka, inaponya kansa, inatoweka kansa ndani ya kizazi, kansa ndani ya utumbutumbu, kansa ndani ya kichwa, kansa ndani ya ziwa, kansa na vidonda vya kansa vikakauke kwa damu yako Yesu Mesia. Damu yake ina kila kitu, damu.
Yake na uwezo, inateketeza magonjwa sugu, inateketeza magonjwa ya sugu, magonjwa ya ukimwi. Ukimwi unateketea, ukimwi unakimbia, unatakasa kwa damu yako. Takasa damu iliyo ndani ya baba huyo, ndani ya kijana huyo, binti huyo, kwa uwezo wa daraka. Asante, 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 asante Bwana Yesu, asante kwa uponyaji wako. Endelea kuwagusa watoto wako wanaoteseka na magonjwa, magonjwa ya kishirikina, wanaoumia katika miili yao, ninateketeza anaokuwa na wasumbua, ninateketea nguvu ya ushirikina na asa marakasimirika marakatakasako ramakasiki, ninavunja na kuteketeza uchawi, unateketea nguvu ya kichawi inateketea ndani ya mwili wako. Naachilia amani, ninaachilia amani kwa damu ya Yesu. Asante, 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 asante Bwana Yesu, asante kwa yale unayoyatenda, asante ukata minyororo, asante ufungua kamba zinakatika, milima inaanguka, kuta zinaanguka kwa ajili ya watoto wako. Achilia mama huyo, ninasema magonjwa naachilia, kiuno kinaachilia kabisa kwa damu ya Yesu. Ruavuni unaachilia, tumbo inaachilia, vidonda vya tumbo inakauka, estomi inapona kwa uwezo na damu yako Bwana Yesu. Nyamanzisha tumbo kinamsumbua mama, kucha kukesha ni maumivu, hakuweza kulala, mwili wote kunaumia, lakini naachilia damu yako Bwana Yesu. Simama mwenyewe Bwana Yesu, simama Alfa na Omega, simama jamadari mkuu Jehova, tawala na wale wengine Bwana. Asante kwa wanaowagusa, tawala walio na matatizo ya tumbo, wanahitaji kujifungua salama, walioitwa watasa, Bwana gusa vizazi vyao. Bwana ulisema asikuwe mke mtasa. Bwana nakuomba katika muda na saa hii, anaoshika tumbo lake, anaotamani kujifungua salama, ajifungue salama, apokee kwa jina la Yesu, apokee kwa jina la Yesu, apokee kwa jina la Yesu. Na yule anayehitaji Bwana, anaokaa kwenda kufanyia upasuaji, Bwana ukamsaidie. Chumba cha upasuaji na kiweka Bwana, kizungukwe na malaika wako, husika na upasuaji huo. Takasa mikono ya wadakta, takasa vyombo wanavyofanyisha kwa damu yako Yesu Mesia, kwa damu yako ya thamani. Ninatakasa Bwana, uhusike na upasuaji huo. Asante, asante, asante Bwana. Angalia wanaelekea mahakamani, angalia wanaitishwa mahakamani Bwana, angalia mnyonge huo, angalia baba huyo, angalia familia yake, angalia mjane huyo, angalia yatima huyo. Bwana simama, hawajui waseme nini, lakini Yesu wateteye, wape maneno ya kusema. Simama Bwana Yesu, ukaonekane, ukaonekane, baba wa wanyonge, baba wa yatima, baba wa wajane, baba wanaokutegemea. Mungu aubadilike, tuna matumaini na wewe, nina matumaini na neno lako. Shughulikia watoto wako, ukawasaidie wakapite salama kwa uwezo wa jina lako, na shukrani takurudilia. Wewe ni Jehova, hatuna msaada mwingine, hatuna tegemeo lingine. Asante, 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 asante Bwana, asante Mungu wetu, asante Alfa na Omega, asante Shalome, asante kwa uwezo na utendaji wako. Basi ninawaleta wengine wa ndoa walio katika shida na matatizo, angaye ameshika pete yake ya ndoa. Bwana Yesu, usinyamaze kimya, ndoa inaelekea kuanguka. Angalia ndoa, wanalala chini, mmoja wametengana vyumba. Bwana usinyamaze kimya, rudilisha amani, teketeza shetani, ibilisi akateketeye, ibilisi ya usharati wa fedha. Tunatengwa kwa damu ya Yesu, ninatengwa kwa damu ya Yesu, ninaita amani. Yesu ni wa amani, amani akarudilie ndani ya uchumi wako, ndani ya uchumba wako. Amani Bwana ndani ya uchumba wake. Anahitaji baba, binti huyo, kijana huyo, Bwana ukamsaidie kwa uwezo wa jina lako. Asante Bwana Yesu. Tawala viongozi, wajaze maarifa, wajaze hekima, wajaze viongozi wetu, viongozi wa mataifa. Bwana wape hekima, wape kusimamia hekima na kutetea haki ya binadamu bila ubaguzi, kama maandiko yanayosema Bwana, ili kila mmoja ongozwe na wewe bila utumia hekima ya kilimwengu, lakini wakubali utumie hekima yako Bwana, ndipo atatumika vema. Tunaomba Bwana uwabariki, uwajaze maarifa kwa uwezo wa jina lako Bwana Yesu. Asante mfalme wetu, asante Mungu wetu, asante Mungu wenye amani. Achilia amani. Tunaweka mipango yote mikononi mwako, tunaweka Makongamano Bwana, hatazama katika duniani, makongamano ya kiroho, makongamano ya kiroho Bwana, wamesimama kwa ajili ya utukufu wako, sio kwa ajili ya kujitangaza, sio kwa ajili waonekane, lakini wewe Bwana ukaonekane. Watu waache uovu, watu waache dhambi, ili watu wako watakatifu wakuendee Bwana, watunze ukovu, waache utu wa kale, wasirudie waliotenda katika utu wa kale, wakurudilie Bwana, wajaze maarifa, wajaze Roho Mtakatifu, wasimamie masaka mikatili makatakorokotoko rimakasikaраmakataka. Weka hema yako Bwana mahali popote kongamano zipo katika duniani Bwana, ukakuwe pamoja nao walio katika mafungo Bwana, ukuwe pamoja nao, wakuone Bwana, ili neno lako liende kusonga mbele kwa ajili ya utukufu wako. Asante kwa yale yote umeyatenda Bwana. Ninakataza ajali juu ya watoto wako kwa damu ya Yesu Kristo Nazareti. Ninafunga ajali yote kwa imeandaliwa kwa jina la Yesu Kristo Nazareti. Funika vyombo wanavyotumia, funika wanavyokanyaga. Tunajifunika sisi wote damu yako Bwana Yesu, tunajiweka chini ya ulinzi wako. Asante Mungu, wewe ni mtakatifu, yote atimie kwa ajili ya utukufu wako. Asante kwa yale umeyatenda na yale unayokwenda kutenda. Nami niomba na kuamini ni katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Shalom tena mtoto wa Mungu mahali ulipo. Basi nikutakie kila heri. Mwenyezi Mungu anakupenda. Nazidi kuwa pamoja na wewe. Na mimi ninakupenda hivyo. Ninakupenda mtoto wa Mungu. Lakini sasa kama mimi na wewe ni wasafiri, uzidi kutenda mema, uzidi kuwa macho. Tumetumwa kuwa nuru ya ulimwengu, kuiga kuwa takatifu kama Baba yetu aliyotuita aliyo mtakatifu. Ubarikiwe sana mtoto wa Mungu. Mwenyezi Mungu akipenda, tutaonana siku ya kesho. Amina. Kwa heri.